Tunaambiwa takribani watoto wanane wameuawa katika shambulio dhidi ya lori la mafuta mashariki mwa Kongo. Watu saba wakiwemo watoto wanane wamefariki mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya watu wenye silaha kushambulia lori la mafuta. Vyanzo katika eneo hilo vimeiambia AFP siku ya leo. Lori hilo limechomwa moto na watu wenye silaha wasiojulikana siku ya jana katikati mwa mji wa Kwakivuguru katika jimbo la Kivu Kaskazini. Jerome Nyamuhuzi, kiongozi wa kundi la vijiji katika wilaya hiyo ambako shambulio hilo limefanyika, aliambia shirika la habari la AFP. Kiongozi huyo amesema kwamba baada ya shambulio hilo bomu lililokuwa ardhini liliokotwa na watoto hao wakidhani ni kitu cha kuchezea pamoja na kifaa hicho kililipuka na kuongeza kuwa watoto wanane walifariki hapo hapo. Vyanzo viwili vya hospitali vimeiambia AFP kwamba watu sita walijeruhiwa na pia katika shambulio hilo, vikisema liliua jumla ya watu wa saba wakiwemo hao watoto wanane. Haikufahamika wazi nani alihusika na shambulio hilo katika eneo ambalo limekumbwa na machafuko kwa miaka kadhaa sasa. Na tunaambiwa kwamba mafuriko yameua tena takribani watu 54 pale nchini Chadi. Mafuriko katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Chadi la Tibesti limeua watu takribani 54 katika eneo hilo. Mafuriko hayo yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha kuanzia siku ya Ijumaa mpaka siku ya jana yalisomba pia maelfu ya maduka pamoja na magari, amesema kiongozi katika eneo hilo katika jimbo la Tibesti. Pia wanasema mvua iliyoendelea kunyesha ni tukio la hali ya hewa ambayo haikuikumba kanda hiyo kila baada ya miaka 5 mpaka 10, alisema Idris Abdalla Hassani, mkuu katika idara ya taifa ya hali ya hewa. Wengi miongoni mwa waliofariki na kutoweka wanadhaniwa kuwa ni wachimba dhahabu wa kigeni wanaofanya kazi katika jimbo hilo kwa njia isiyo halali, alisema kiongozi huyo mkuu wa shirika la kiraia katika eneo hilo. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba watu wengine 21 wamekamatwa pale Algeria kwa madai ya kuingiza kwa magendo silaha. Takribani watu 21 wamekamatwa nchini Algeria kufuatia madai ya jaribio la kuingiza kwa magendo silaha kwa kutumia usafiri wa feri kutoka nchini Ufaransa. Wizara ya ulinzi nchini humo imesema watu wawili, mwanamume mmoja aliyetajwa kwa jina la Moussa Zaidi pamoja na mkewe, awali walikamatwa Agosti 4 huko Bejaile, kiasi cha kilomita 220 mashariki mwa Algiers, baada ya maafisa kugundua silaha ndani ya gari lao wakati walipowasili kutoka Mazest katika eneo la mpaka. Wizara za usalama imeeleza kwamba kukamatwa kwa wana Idara ya usalama imeeleza kukamatwa kwa wanachama wengine 19 wa mtandao huo huo wa kigaidi na kukamata silaha nyingine nyingi zilizogunduliwa katika kasha la siri karibu na Bejaila. Kiongozi huyo amesema kwamba taarifa hiyo, wizara ya ulinzi nchini humo imesema kundi hilo ni sehemu ya kundi la Movement of the Atomic, yani MAK, ambalo Algeria inaliorodhesha kama ni taasisi ya kigaidi. Kwa jumla silaha 21 zimekamatwa pamoja na risasi 2000 pamoja na nguo zinazofanana na sare ya jeshi, miongoni mwa mambo mengine, wanasema shirika la habari la serikali la AFP limeripoti siku ya leo. Na pia tunaambiwa kwamba waandamanaji nchini Bangladesh wameshambulia wafuasi wa Hasina. Mamia ya waandamanaji, wanafunzi na wanaharakati wa kisiasa nchini Bangladeshi wakiwa wamejihami kwa kutumia fimbo za mianzi, mawe pamoja na mabomu ya chuma siku ya jana wameshambulia wafuasi wa waziri mkuu aliyejiuzulu Sheikh Hasina na kuwazuia kufika kwenye nyumba ya awali ya baba yake na muasisi wa uhuru aliyeuawa katika mji mkuu. Pia wanasema nyumba hiyo iliyoko katika eneo la Danlos mjini Dhaka imegeuzwa kuwa ni jumba la makumbusho ili kuonyesha simulizi pamoja na vitu vingine kuhusu mapinduzi ya kijeshi mnamo Agosti 15 mwaka 75, wakati kiongozi huyo alipouawa pamoja na watu wengi katika familia yake. Nyumba hiyo ambayo kwa sasa inaitwa Bangabandhu Memories Museum ilichomwa moto na waandamanaji baada ya kujiuzuru.
Hasina Agosti 5 kufuatia uasi ambapo zaidi ya watu 300 waliuawa. Hayo yanaendelea kule nchini Bangladesh. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende Marekani. Tunaambiwa kwamba Marekani imetoa vikwazo zaidi dhidi ya mtandao wa Houthi pamoja na Hezbollah. Wizara ya fedha ya Marekani imesema kwamba iliyalenga makampuni ya watu binafsi pamoja na meli zinazohusika kwa usafirishaji wa bidhaa za Irani. Marekani imetoa vikwazo zaidi dhidi ya mitandao ya kibiashara inayowalenga Wahouthi pamoja na kundi la Hezbollah. Wizara ya fedha Marekani imesema wakati Washington ikiongeza shinikizo dhidi ya Tehrani pamoja na makundi yanayoungwa mkono na Irani. Wizara ya fedha Marekani katika taarifa yake imesema kwamba iliyalenga makampuni ya watu binafsi pamoja na meli zinazotuhumiwa kuhusika katika usafirishaji wa bidhaa za Irani ikiwemo mafuta pamoja na gesi ya petroli ya LPG kwenda Yemeni pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu kwa niaba ya mtandao wa maafisa wa kifedha wa Kihouthi. Imesema kwamba mapato kutoka katika mitandao hiyo yanasaidia kufadhili Wahouthi na kulenga meli katika bahari ya Shamu pamoja na miundombinu ya raia. Mashambulizi ya meli katika bahari ya Shamu yanayofanywa na washirika na wanamgambo wa Kihouthi yameharibu njia ya meli muhimu kwa biashara ya mashariki hadi magharibi, huku usafirishaji wa mizigo ukishindikizwa kuwa katika viwango vya juu na kusababisha msongamano katika bandari ya Asia pamoja na Ulaya. Na wakati huo huo, ikulu ya Marekani imesema kwamba mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza ambayo yameanza tena siku ya jana nchini Qatar pamoja na maafisa wakuu wa Marekani yameanza kwa matumaini, lakini hakuna matumaini ya kufikia makubaliano hayo. Wanasema leo ni mwanzo mzuri. Msemaji wa White House anayehusika na masuala ya usalama wa taifa John Kirby aliwaambia waandishi wa habari. Anasema bado kuna kazi nyingi ya kufanya kwa kuzingatia utata wa makubaliano hayo. Hatutarajii kuondoka kwenye mazungumzo haya leo na makubaliano, ameongeza. Pia amesema mazungumzo hayo yanatarajiwa kuendelea hadi siku ya kesho. Mkurugenzi katika idara ya ujasusi ya Marekani William Burns ni miongoni mwa walioshiriki mkutano huo. Pia wapatanishi kutoka Marekani, Misri pamoja na Katari walikutana na ujumbe kutoka Israeli. Hamas siku ya jana imesema kwamba haitoshiriki katika mazungumzo hayo, lakini wawakilishi wake wanaweza kukutana na wapatanishi baadaye. Pia wanasema maafisa wa afya wa Palestina wamesema zaidi ya watu takriban 40,000 waliuawa katika operesheni za Israeli za kulipiza kisasi kufuatia watu 1200 waliouawa na Hamas na 250 kutekwa nyara na kundi hilo wakati wa mashambulizi ya kushtukiza ya Oktoba 7. Zaidi ya mateka 100 bado wanashikiliwa na Hamas. Maafisa wa Palestina wanasema wengi miongoni mwa waliouawa katika vita hivyo ni wanawake pamoja na watoto, huku Israeli ikisema wengi wao ni wapiganaji.